Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, ambaye ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa hili la mafundisho mbalimbali katika channel hii ya Fellowship TV. Nikukaribishe sana na nikushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kuungana pamoja nami tukiwa tunajifunza, lakini pia na kuombeana sisi kama Wakristo na watu wa Mungu. Siku ya leo katika darasa letu tutaenda kujifunza juu ya matatizo au tatizo, juu ya tatizo au matatizo. Jambo la kwanza ambalo natamani uweze kulifahamu ni kwamba wewe haujaumbiwa kuvumilia matatizo au tatizo. Kwa lugha rahisi, wewe haupaswi kulivumilia tatizo au kuyavumilia matatizo, bali unapaswa kuyatatua matatizo. Matatizo hayavumiliwi, matatizo yanatatuliwa. Natoa mfano wa mtu ambaye ni mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa hawezi akavumilia ugonjwa na akabaki nyumbani asiende hospitali. Lakini mtu akijifahamu ya kwamba mwili wake hauko vizuri, anaenda hospitali, anapima na akigundulika na ugonjwa, basi anapata matibabu. Maana yake nini? Alishughulikia ile hali mbaya ambayo alikuwa anaisikia ndani ya mwili wake ambao ulikuwa ni ugonjwa. Alipoenda hospitali, hospitali wakampima na baadaye wakampa tiba ya ugonjwa aliokuwa anaumwa. Tatizo au matatizo ni mfano wa ugonjwa. Ninafananisha matatizo kama ugonjwa. Na unapopatwa na matatizo haupaswi kuyavumilia hayo matatizo, ukakaa ukasema hili limenipata basi nitavumilia. Hautaweza kutoka kwenye hilo tatizo, hautaweza kuvuka kwenye hilo eneo, hautaweza kutoka hapo na kupiga hatua kwenda mahali pengine. Kama umepatwa na tatizo, lazima utumie njia mbalimbali zitakazokusaidia wewe kutoka katika hilo tatizo. Kwa usivumilie matatizo. Narudia tena, usivumilie tatizo. Hakikisha unatafuta njia ya kulitatua hilo tatizo. Ziko njia mbalimbali ambazo zitakuwezesha kutatua hilo tatizo lililokupata, hiyo hali ambayo unaipitia. Yako mambo ambayo yatakuwezesha ukiyafuata ukayatenda vizuri, utashangaa unatoka katika hilo tatizo na hilo tatizo litakuachia. Ujumbe wangu kwako, tatizo halivumiliki, tatizo halivumiliwi, tatizo linatatuliwa. Hauwezi ukavuka eneo moja kwenda eneo lingine kwa kuvumilia matatizo, utakwama tu. Mtu yoyote aliyegundua ya kwamba ana hali mbaya ya mwili, pengine akahisi ana ugonjwa na kwenda hospitali, mwili ukadhoofika, na baadaye huyo mtu anaweza akapoteza maisha. Hata Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umuumbua. Mficha tatizo, mvumilia tatizo, anaweza akakutana na jambo baya maishani mwake, na wakati mwingine hata kupoteza maisha. Na tunao mifano iliyokuwa hai. Wako watu walipopatwa na matatizo hawakuyatatua yale matatizo, hawakutumia njia za utatuzi wa matatizo yaliyoyapata, wakayavumilia yale matatizo, na baadaye matatizo yakaendelea kuwa mengi kwenye maisha yao, na lile tatizo likazidi kushika kazi, kwa sababu jinsi unavyolivumilia tatizo ndivyo linavyozidi kukua na kuongezeka. Baadaye tukapokea taarifa kwamba watu hao wamepoteza maisha. Wako watu wengi ambao walijinyonga kwa sababu walipatwa na matatizo. Wapo watu wengi ambao walipokea magonjwa mbalimbali yaliyowagharimu kwenye maisha yao, kwa jinsi tu walipoyapata matatizo waliyavumilia, hawakuyatatua yale matatizo. Mungu akusaidie wewe ambao unanisikiliza kuyatatua matatizo unayokutana nao katika maisha yako. Tukutane kwenye kipindi kijacho, na hapo tutaona njia mbalimbali za utatuzi wa matatizo tunayoyapata katika maisha yetu. Nikukaribishe sana kuendelea kufuatilia somo hili kwa siku nyingine, lakini kama ni mara yako ya kwanza na umeungana pamoja nami, nikualike kusubscribe channel hii ili uweze kuendelea kupata mafundisho yanayofundishwa mahali hapa. Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine. Amen.